We, Kanyari ameweza kuongea na uchungu na yeye Tash ameweza kufichua siri kubwa sana. Na Tash anasema tangu Betty Bayo adivorce akiwa na Kanyari. Walidivorce actually Dani alikuwa na 2 months. Na Sky kalikuwa kadogo sana. Na since that time lakini hapa ni kama kuna siri fiche. Juu hizo miaka zote kutoka 2015 ndio walidivorce. 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Hizo miaka zote mbona huyu Tash hajawahi nini? Hajawahi pea Betty Bayo mtoto. Mbona Betty Bayo hajawahi pea Tash mtoto? Huh? Ni kwa nini Tash ako na nguvu ya kukatalia hawa watoto? Inaonekana ni kama maybe hawa watoto hata wakienda kwa DNA ina uwezekano wanaweza kuwa ni wa Tash. Unajua guys, let me tell you something. Unaweza kuwa umeoa mwanamke lakini huyo mwanamke mzae watoto. Na kumbe hata hao watoto sio wa huyo bwana mwenye amekuoa. We, hapa lazima tukue very careful. Juu sioni Tash vile ako na nguvu ya kukatalia hawa watoto, anatoa hii nguvu wapi? Kwani kuna kitu yenye anajua? Hata saa zingine nakaa hivi najiuliza, ni kwa nini Kanyari pia yeye anaitikia atumiwe kama ATM, kama M-Pesa? Na hata watoto hawamtaki. Unajua, nimeona ameenda kotini mpaka nikamhurumia. Nikasema hata koti ikiamua juu according to the Constitution of Kenya, wazazi kama mzazi mmoja yuko, mzazi mwingine kama ako biological ndio anapaswa kukaa na watoto. And again hapa najiuliza kama kweli Kanyari alitolea Betty Bayo mahari na ikasemekana ilirudishwa, na Kanyari mwenyewe ndio amekuja akatuambia Betty Bayo ndio wakati ambao aliolewa na Gitau Tash, ni yeye alijitolea mahari, sio Gitau. Ni yeye alichukua pesa yake akajitolea mahari. But we all know kama ni yeye alijitolea mahari, alikuwa anapenda Tash, that's why alitoa hiyo mahari na akarudisha ya Kanyari. Lakini wamama, haki wamama, tupunguze vitu zingine bana. You guys, I know mmesoma lesson from this kwa hii nini ya Betty Bayo. Juu it is somehow confusing. What if hata Kanyari akienda kotini akatazwe au watoto? Unaona vile wanashinda kuairisha hiyo nini, wanairisha, wanamwambia sijui Monday, sijui Friday, sijui Tuesday, ikifika wanairisha tena. Kuna siri fiche. And if I were Kanyari, mimi ningecut bills zote, ni school fees, ni whatever, ningezikata. And again, Uhuru Kenyatta alisema yeye ndio atakuwa anagharamia school fees, kwani kulienda aje? Watoto wakafunguliwa inaitwa trust fund account na ikawekwa pesa. Mtu wa kwanza kuweka pesa alikuwa Kindiki Kithure 5 million. Mtu wa pili alikuwa Ruto 5 million. Hizo zikakuja ngapi? 10 million. Where is that money? Again, huyu jamaa ako na watoto wake US. Inasemekana hata they are more than two huko US. Lakini hataki kutake responsibility. Responsibility yenye anataka kutake ni ya Sky na Dani. Alafu inasemekana it is allegedly that hao watoto sio wake. Ni he. Mimi nahurumia Kanyari. Kuna watu wanasema maybe Tash ako on a mission, wengine wanasema Tash ako na hidden agenda, wengine wanasupport hata Tash akae na watoto kwa sababu, lakini najiuliza kwani kuna kitu Betty Bayo aliacha kama amefanya? As in maybe alipeleka hii kesi kotini, akasema watoto wasikae, wasiwahi enda kwa Kanyari, akasema Kanyari akuwa anawalipia school fees, sijui kadhalika. Hai mambo zingine ni ngumu. Unakumbuka wakati Shiru wa GP alisema, simulisikia alisema, he, Lakini wacha niachane na hii juu yeye amenyamaza. I respect her decision. So let me not just expose her. But guys, what do you think? Hawa watoto at the end of the day, unajua nilishangaa sana Sky akisema yeye sio lazima aende college. Halafu again nikashangaa sana wakati ambao alikuwa anatupea advice za polygamist. Akituambia vile ndoa zinafaa, eish, nikashindwa, eish, huyu mtoto mnasema ni 13 years. Lakini akili ni ya mtu ako na 45 years, mtu ame experience vitu mingi, mtu ame experience mambo ya ndoa. Hey, ako katoto wakati kalikuwa live manze kaliongea. Kaliongea mpaka kanashinda mimi akili, kana kushinda wewe akili. Hmm? Ndio nashindwa, hawa watoto ni very sharp. Why is it that hawataki kwenda kwa baba yao Kanyari? Hmm? Hiyo kitu ndio inaninini. Hiyo kitu ndio inanishinda tu. Hmm? Mpaka saa zingine nashindwa, eish, kwani kuna kitu mama yao aliacha kama amewaambia, ama maybe kuna kitu Tasha anawaambia, ama maybe Kanyari anawatishia. Saa zingine najiuliza, since huyu ni step dad, na step dad obvious awezi, step dad ni kama shosho. Si mnajua vile shosho wanaleanga watoto na utondo mingi, utoto mingi. Eh? Anaitwa kababa, kamama, sijui what, sijui what, anabembelezwa. Lakini biological father akiona makosa anakutandika, anatoa hiyo makosa juu hataki mtoto wake akiharibika. Lakini on the other side of step dad anaogopa watoto, wakifanya makosa anawaogopa, na unapata hao watoto wako na a lot of freedom compared to wakiishi na biological father. Are these kids after the freedom yenye wanapewa na huyu Tash ama ni nini? Eish, hii kitu bana, hii kitu nakwambia, eish, sio rahisi. Hmm? Sio rahisi. So we maoni yako ni gani by the way? Anyway, tuombee hawa watoto. Mnajua mimi niliwaambia hawa watoto ni wetu. Na mimi nitaacha kuongea wakati nitaona hawa watoto wamesettle. Kanyari saa hii akona, yani Kanyari hata halali, hata kitambi yake ukiangalia imeanza kunini, kuteremka. Huyo jamaa ako na stress. Watu wanamwambia kama unataka watoto we achana na siasa. Kama unataka watoto we achana na drama za akina Marion. Kama unataka watoto we achana na hii. Yani ma advice zimejaa. Kanyari amevamiwa ukiangalia, lakini mimi nitasema si mimi naonanga hata wenda wazimu huku nje wakizalia hata kwa street. Kwa street na wanakaa na watoto wao, hata machokora na waonanga. Machokora wanazaanga huku nje na unapata huyo chokora anaangalia mtoto wake vizuri. Why is it that Kanyari ananyimwa watoto despite the drama zenye huwa anafanya? Yeah, he is a drama king, lakini mbona akatazwe watoto? Kama chokora anapewa mtoto wake anakaa na yeye na anamtunza, mbona mnasema Kanyari hatakaa na watoto wake vizuri? Eish, manze hebu tukutane hapa kwa comments mniambie. Mimi siku zote nitasema team Shosho. Team Shosho, Shosho akae na watoto. Watoto wasipewe Kanyari. Hii story ni kama ile ya Bible by the way. The only difference yenye ilikuwa kwa Bible walikuwa wanawake wawili walikuwa wanapigania watoto. Lakini hapa ni wanaume wawili wanapigania watoto. So guys, what are your opinions? By the way, nani atatuambia hiyo inakuanga ni kitabu gani? Hebu nitawaangalilia next video niwaambie ni kitabu gani. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. Team Tash, Team Kanyari, Team Shosho. Tupatane kwa comments. Bye. Laleni salama.